Once again.
Asante sana, asante sana. Mimi pia as mnajua ya kwamba saa hii kuna ugonjwa ya corona, na ninataka kuwaambia ya kwamba I am working from home kumsaidia mtukufu Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha ya kwamba serikali inaendelea vizuri na madawa yamefika hospitalini ili kukomesha hii ugonjwa ya corona. Ama namna gani jameni? Kwa hivyo nataka kuwahakikishia ya kwamba mmeweza kutembea, wacha nione kwamba kitu kidogo ya kwamba mmeweza kuzuia hii maambukizi ya COVID-19. Unajua hiyo jina ni ngumu, lazima nifanye reference. Na kwamba especially hii COVID-19 mmesikia inatokana na kutembea na kumangamanga ovyo ovyo, mara uko hapa, mara uko nyumbani. Kwa hivyo nataka kuhakikisha kwamba kwa sisi kuweza kushinda hii vita, lazima tukae nyumbani, lazima tuache rege ya kutembea huku na huko, ili tukae manyumbani, tuhakikishe ya kwamba tumenawa mikono, tumefuata maagizo na tumeacha porojo mingi. Lakini mimi najua hakuna wajinga Kenya, wajinga wamepungukiwa Kenya, na sisi tutanawa mikono na maji safi tukitumia sanitizer, na tuhakikishe ya kwamba tunafanya kazi kama kupalilia mboga. Wewe palilia mboga kwa shamba yako, ama namna gani my friend? Yes. Alafu kitu ingine ni kufuata maagizo, ni maagizo ya Ministry of Health. Fuata Mutahi Kagwe, uliza yeye maswali. Hapana sikia propaganda. Oh, hapana, hiyo hatutaki my friend, hapana, hiyo hatuwezi, hiyo ni mchezo. Nani? Alafu pia tusikae nje mpaka saa 1. Wewe ulibangamanga huko na huko, alafu unakuja unataka sijui serikali ikusaidie. Saa 1 hiyo ni saa unafaa ukue nyumbani yako, kama ni kuku unafungia. Hapana tembea huko, mara uko Nairobi, na ukisikia lockdown unasema sasa serikali itasaidia namna gani? Ama namna gani my friend? Pia kuna pointi ingine ambayo ni ya nini? Hii ni ya tafadhali tufuate sheria. Sheria inaanzia ya corona. Saa hii ni sheria ya corona. Kama ni kufuata sheria ya kukaa nyumbani, kaa nyumbani. Usikuwe kama yule mwingine anapita hivi hivi hivi, alafu unapata ameleta shida Kenya na yeye ni kiongozi. Hiyo hapana. No, no my friend. Kwa hivyo categorically tuoshe mikono, tufanye social distancing, tukae nyumbani, tuoge, tuoge my friend. Wanaume mlisikia Mutahi Kagwe alisema wanaume waoge. Wewe oga, hapana ogopa maji kama wengine wanaogopa uji moto. Oga, kama ni maji eka ichomeke kwa jua ama enda mtoni. Sahi amuko tishawa, mnaingia mtoni, mnaoga, mnatoka, mnaenda nyumbani. Ingine la mwisho ni kusema asante. Na kwa ile maswali ingine ambayo mimi mnajua, mimi ni mtu wa mkono wa rais, siwezi saidia sahi. Mnaweza uliza Ministry of Education hapa Bwana Mkawe awajibu. Otherwise, stay safe. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya serikali, nataka kuwaomba kwamba tuweze kuzuia janga hili ili turudi katika hali ya kawaida. Ama namna gani?